Yes, Kenya. Tamu sana, tamu sana, tamu sana, yes. It's remaining just some few hours to the start of a 3-day mass action across the country. And the tension levels in the country are clearly rising. For the better part of today, there have been heated political debates about a lorry from Uganda intercepted at Busia border. Kenyans have varied opinions on the lorry. Listen to this before we continue.
Jina naitwa Francis Otieno, mimi ni clearing agent hapa Busia border. Kuna gari KCG iliingiliwa jana usiku, but tunasikia walikuwa wanajaribu kuipitisha, walikuwa wanasema ni empty, but polisi wenye walikuwa kwa gate AP wali intercept wakasema irudi kwa scanner. Wakati imerudishwa kwa scanner, wakasema kuna vitu imebeba ndani. Tulikuwa tuna insist kama clearing agents, tulikuwa tunataka tujue, kwa sababu kuna procedure yenye inafaa kama mzigo imebebwa inapita through the scanner ndio itoke nje, na hiyo gari wanataka kuipitisha kama haijapita kwa scanner. Tulikuwa tunajaribu kusema kama inawezekana wafungue tuone imebeba nini, ama scanner ionyeshe imebeba nini, kwa sababu kesho ni maandamano na tension iko. Tulikuwa tunataka kama tunaogopa wenzetu wanaweza umia huko mbele, kama in case kama kuna kitu mbaya imebebwa. Tulikuwa tunaomba hiyo gari ifunguliwe na waifanyie thorough searching, waifanyie 100% verification, tukuwe satisfied ndo gari itoke. Ni hayo tu. Kama wananchi tulikuwa tunaomba tu kama inawezekana, kwa sababu si hatuna authority ya kutoa hiyo gari hapo.
Jina naitwa Norbert Ochieng Oyiete. Mimi ni clearing agent hapa Busia border. Gari imetoka Uganda KCG 151R na ilikuwa inakuwa cleared na OC. As OC sahii ni clearing agent. Wametofautiana na wenzake wadogo. Gari haina document yoyote. Gari irudi kwa scanner na ikuje na proper document. Gari mpaka saa hii iko ndani ya yard, na tunashuku gari, criteria iko ya gari kupita boda. Gari haiwezi kuwa cleared na mkubwa bila document, bila clearing agent, na yeye ni OC. Tunashuku kama hiyo gari imebeba kitu mbaya inataka kwenda kuumiza Wakenya ambaye ni innocent. Tunataka hiyo gari ifunguliwe hapo, gari ifanywe 100% verification, ili sisi clearing agent fraternity tujue gari imebeba mzigo ya mtu binafsi, sio weapon, sio screw yoyote, sio nini kutoka nchi jirani. Tunaomba hayo ifanyiwe haraka iwezekanavyo, la sivyo sisi kama clearing agent hatutaruhusu gari hiyo ipite na mzigo ambaye hatujui ni nini. Gari ilitoka Uganda na security officer ya Uganda ndio walikuwa wamepea gari nini. Saa hii ilikuwa inakuwa cleared na OC. OC alikuwa apee yao security GSU ndio ipeleke gari. Gari wametofautiana na wenzake, gari iwezi enda na nini, iwezi toka kwa yard bila documentation. Lakini tunashukuru maofisa ambaye walisimama kidete na kutaka document ya hiyo gari. Mungu awaongezee siku na waongezewe mamlaka, sababu hao ndio wanajali Wakenya. Wenye walikuwa wanataka kupitisha hiyo gari kinyume na sheria, hata tunaomba kama hiyo gari itapatikana ni gari ya imebeba magendo ya kuua Wakenya, atolewe hapa kwa border with immediate effect. Wengine ni constable ndio wamesaidia, ambaye tutataja jina yao hapa.
Na labda mkiuliza maafisa
Gari ndio hii, gari ndio hii imewekwa hapa sababu ma KRA pia hawajapata document yoyote.
Yes, that's the story that has been causing serious heated political debates. And listening to those clearing officers at the border, they are making it very clear that the lorry is from Uganda and was brought to the border with security from Uganda. And upon reaching Kenya, it was to be given security from Kenya, in that it was to be escorted by police officers to wherever it was going. Yes. So it's coming out automatically That the lorry is carrying very important goods, goods that the government of Uganda can afford to give security. And upon reaching the border, Kenya's government is also giving that lorry some police escort. What's happening here, ladies and gentlemen? Looking at that story very carefully, the first thing coming out very clearly, Kenyans don't trust William Ruto's government. And actually, they're right, going on what we have witnessed in the recent days in this government. On Saturday, William Ruto hosted Kenya Kwanza members of parliament and some Azimio rebels at State House Nairobi, where he ordered them to organize goons to counter Azimio's mass action, rather demonstrations. Ruto himself told Kenya Kwanza PG to mobilize goons to counter Azimio's demonstrations. That cannot be a president. That can only be a criminal. In Sondu, it's clear that local leaders in Sondu, Kericho County, are arming youths with the protection of the police to attack innocent Kenyans in Sondu. Again, you are just seeing the extent of this criminal government. And today again, there is a video, some two videos of some Kikuyus taking some oaths to attack Azimio demonstrators tomorrow. Though the video, in my honest opinion, seems to be a fake video by Kenya Kwanza to intimidate and to discourage Azimio from proceeding with their demonstrations. We are going to dig deep into that in details. So Kenyans don't just trust William Ruto. They see Ruto as a criminal. And the most honorable thing William Ruto ought to have done, because it's very clear, a majority of Kenyans don't have faith in him. Ruto should just resign, because it's very clear the elected leaders, the members of parliament, are too compromised to push an impeachment motion against him. Ruto should just resign. And then something also coming out very clearly. How many such lorries have crossed the border without notice, or rather without the people noticing? It might be possible that hundreds of such lorries, trucks, have crossed from Uganda into Kenya without the people noticing. So it might be possible that Uganda's government might be helping Kenya's government in oppressing Kenyans, oppressing and maiming and even killing Kenyans, because it might be possible that such lorries, several have crossed over into the country. That's also coming out very, very clearly. As I conclude, it's almost certain and very clear that this government has run out of options. Their only option now is to use goons, threats, and intimidations. A government pitting communities against communities. And that brings us to the big question. Is Ruto fit holding a public office? The answer is a very big no. Ruto fails leadership and integrity test.
He is coming out as a symbol of national disunity. Let me stop it there, ladies and gentlemen. Yes, if you are watching us but you have not yet subscribed, subscribe, give this video a like. In case you want to support our forum, contact me through that number below. Let's meet in our next analysis. Thank you.